Jifunze kuvumilia kama mama mjamzito. Mama mjamzito, japokuwa changamoto ni mingi, japokuwa mtoto tumboni mwake anampiga mateke za hapa na pale, japokuwa hawezi kula vizuri, japokuwa changamoto za hapa na pale hazikosi, anavumilia ili mtoto wake aweze kukua vizuri pale tumboni mwake, ama aweze kumlea vizuri kwa tumbo lake hadi wakati ambapo ataweza kujifungua. Hiyo ndio maisha ya uvumilivu, kuvumilia kwa yote. So ni maisha ambayo changamoto ni mingi, lakini lazima uweze kuvumilia. Hii ndio maisha ya sasa. Kuvumilia miezi 9. Unajua kukosa kazi ni kwa muda, kulala njaa ni kwa muda, lakini lazima uvumilie. Kuishi maisha ya hohehahe ni kwa muda, miezi 9 tu, alafu ujifungue upate kazi. So kuna wakati ambapo umeweza kuwekwa ya kwamba siku fulani utaweza kupata kazi, siku fulani utaweza kufanikiwa, siku fulani utapiga hatua moja hadi ya pili. Huwezi jua, ni Mungu amejua. Mipango yako yote ni Mungu amejua. So ni lazima uweze kuvumilia. Usipovumilia, then utakumbwa na tatizo, uanze kuamua, nitafanya abortion. Unajua kama ingekuwa kila mama anafanya abortion, then tungekuwa. Lakini ile uvumilivu ya mwanamke akiwa mjamzito ndio inafaa tuweze kukopi ili tuweze pia kuvumilia kwa maisha haya. Shida isikufanye uweze kukata tamaa ya kwamba umeshindwa. Kuna hatua, kuna plans ambazo we mwenyewe unaweza fikiria na kuweza kusonga mbele. So jifunze kuvumilia kama mama mjamzito na utaishi vizuri katika maisha haya.